Mara nyingi tumekuwa tukiona serikali kupitia jeshi la polisi nchini likipambana kwa kila njia kupunguza na kuzuia kabisa ajali za barabarani zinazoondoa uhai wa ndugu zetu wengi, kuacha majeruhi, ulemavu na kuacha pia majonzi na vilio kwa wengi wanaoondokewa na wapendwa wao. Lakini pamoja na jitihada hizo zote, bado mara kadhaa tumekuwa tukiona ajali zikitokea. Je, nini kifanyike ili kupunguza ama kumaliza kabisa ajali hizi? Tuachie maoni yako hapo chini kwenye comment. Mezani mwetu tumefikiwa na taarifa mbaya ya ajali ya gari iliyotokea kule Moshi mkoani Kilimanjaro, ikihusisha basi la abiria la kampuni ya Esther na gari ndogo aina ya RAV4. Ajali hii mbaya imepelekea vifo vya watu watatu na majeruhi. Ajali hiyo imetokea mapema Februari mosi 2025 katika eneo la Mdawi, wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, baada ya dereva wa gari dogo kugongana uso kwa uso na basi hilo la abiria la Esther lililokuwa likitokea Moshi kwenda Dar es Salaam. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kuwataja waliofariki dunia kuwa ni Paul Sita, miaka 25, mkazi wa Dar es Salaam, ambaye alikuwa ni dereva wa gari dogo, Exaudi Mbise mwenye umri wa miaka 65 na Paikunda Ayo mwenye umri wa miaka 61, wote wakazi wa mkoa wa Arusha. Kamanda Maigwa amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa gari dogo kujaribu kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari na kugongana uso kwa uso na basi hilo la abiria la kampuni ya Esther Luxury. Ajali hii imesababisha vifo vya watu wote watatu waliokuwa kwenye gari ndogo aina ya Toyota RAV4 na kusababisha uharibifu wa magari yote mawili, alisema kamanda. Kamanda Maigwa amesema miili ya marehemu imehifadhiwa hospitali ya rufaa ya kanda ya Kaskazini KCMC kwa taratibu nyingine. Akizungumza katika eneo la tukio, mkuu wa wilaya ya Moshi Godfrey Mzava ametoa pole kwa wafiwa wote na kuwataka madereva kuwa makini barabarani ili kuepusha ajali zinazoweza kuzuilika. Amesema baada ya kutokea ajali hiyo, abiria waliokuwa kwenye basi la Esther Luxury walifanyia utaratibu wa kupatiwa gari mbadala kwa ajili ya kuendelea na safari kuelekea mkoani Dar es Salaam, kutokana na hofu na shaka ambayo tayari walikuwa wamekwisha ingia kwa kuanza kushuka spidi spidi kwenye gari na kugoma kuendelea na safari. Tunashukuru vyombo vya ulinzi na uokoaji ambavyo baada ya kupata taarifa hizi walifika mara moja eneo la tukio kwa ajili ya kutoa miili na kuhifadhi, amesema DC Mzava. Pia ameongeza, tunaendelea kutoa wito kwa watumiaji wote wa barabara na watumiaji wa vyombo vya moto kuendelea kufuata taratibu ambazo zote zinaelekeza sheria za usalama barabarani, ikiwa ni pamoja na kuangalia usalama wao pamoja na watumiaji wengine wa barabara pamoja na mwendo kasi ambao umekuwa ni chanzo cha ajali, amesema DC Mzava. Sisi tunasema Mungu awahifadhi pema peponi waliofariki, na tunatoa pole za dhati kwa ndugu, jamaa na marafiki wa walioondokewa na ndugu zao. Na wewe unaweza acha pole zako hapa chini kuwapa faraja wafiwa. Hii ni Mseto Media na mimi ni Princess Kiuli.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.